Mimi naitwa Abubakar Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara. Nashukuru sana kupata nafasi hii ya mahojiano na kutoa taarifa ya maendeleo yetu kwa ujumla katika jimbo letu na hali yetu ya siasa kwa ujumla. Kwanza napenda kuanza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambaye ametujalia, lakini pia kwa tukio kubwa ambalo limefanywa jana na msanii wetu mzaliwa wa Ifakara, kijana wetu Chino Wanaman. Amekiamsha kikubwa sana katika mji wa Ifakara jana, na amemwombea sana kura mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jambo kubwa sana kwa kweli, na hii ni mafanikio makubwa yanayotokana na miradi mikubwa ambayo tumeifanya kama ya barabara na kadhalika, ambako sasa hata wenyeji wameanza kurudi na mtu anaweza karudi na kwa siku moja na kuondoka kwa siku hiyo hiyo, akafanya shughuli zake nyumbani na akaondoka. Kwa tunamshukuru sana msanii wetu Chino Wanaman, tunamuomba aendelee kukuza vipaji vya wanaifakara, wana Kilombero kwa ujumla, kwa sababu yeye anakuwa ndo msanii wa kwanza kutoka kwa kiwango kikubwa cha juu kama hicho ambacho yeye amefikia kwa sasa. Ifakara ina vipaji wengi, Kilombero ina vipaji vikubwa sana vya wachezaji mpira, vipaji vikubwa sana vya wachezaji, wasanii wa ngoma za aina zote, singeli, wa rap, ngoma za aina zote wapo. Ifakara ina vipaji vikubwa sana, kwa tunamuomba Bwana Chino na management yake tufanye utaratibu wowote ambao tutakavyokubaliana wa kuhakikisha kwamba tuna regroom kupata wakina Chino wengi ili kuendeleza kukuza maendeleo yetu. Kwa hiyo la kwanza nilikuwa nataka kumshukuru sana, amefanya kazi kubwa sana, amekusanya watu wengi jana, ametoa ujumbe wa hifadhi yetu ya Udzungwa, ametoa ujumbe wa maendeleo yetu, na kwa kweli huu ndio usanii ambao unalipa, na tunamunga mkono sana katika albamu yake, katika muziki wake anaofanya. Asikate tamaa, asisikilize maneno katika mafanikio haya, maneno yapo yasonge mbele tu. Watu wanaofikiri mafanikio kwa nini kapata kwa haraka, labda kuna vitu anatumia au kuna vitu anafanya, asisikilize, yasonge mbele kuhakikisha anaitangaza Ifakara, anaitangaza Kilombero, anaitangaza Morogoro na anaitangaza nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni kusema kabisa jimbo la Kilombero ambalo liko katika wilaya ya Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara, ilikuwa na ahadi ya mambo mengi sana, na Dr. Samia alifanya ziara mwezi wa 8 mwaka 2024 mwaka huu. Kwa hiyo tunapofunga mwaka ni vizuri kuwakumbusha wananchi wetu kwamba ahadi kubwa zile ambazo chama na serikali iliahidi, serikali ya awamu ya 6, serikali ya awamu ya 5, kwa kiasi kikubwa sana tumefanyika, na maendeleo haya tumeyapata sisi kwa msaada mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara yetu ya lami Ifakara Kidatu imekamilika, kiwanda kipya cha ujenzi wa sukari, kutumia miwa ya wakulima, ijapokuwa kuna malalamiko kidogo bado kwenye wakulima wa mua, miwa yao kuendelea bado kuonekana inapata changamoto za moto. Tumejenga sekondari za O level 12 karibu, za advance 5, tumejenga miradi ya maji, tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati, kuna mradi wa maji Ifakara karibu bilioni 41, tumejenga tuta Ifakara, tumejenga hospitali ya wilaya, tumejenga mahakama ya wilaya, na kwa sasa hivi tunajenga kituo cha polisi cha wilaya. Kwa hiyo mambo yote haya yakuwepo, lakini yalikuwa ni ajenda kubwa za maendeleo kwa watu wetu. Imani yangu kubwa ni kwamba wananchi wa Ifakara wanajua nani ni kiongozi na wanajua nani anapiga porojo. Kwa sababu tunaenda katika msimu wa uchaguzi, watu wengi watajitokeza, wengine wanataka kwenye vyama vyao mambo ya urais, wengine wanataka mambo ya ubunge. Wananchi wa Ifakara sasa hivi wana akili timamu za kujua nani ni kiongozi ambaye anaweza kuleta maendeleo ya pamoja na kuacha na maneno maneno na marumansi ambazo hazina maana. Na kwa maana hiyo kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana. Na wananchi wote walikusanyika pale Ifakara alipokuja na wamempa ujumbe wake na wamemwambia mama, tutakuwa nao, tuko pamoja. Japokuwa tunaona changamoto katika vyama vingine kama nitakavyosemea baadaye, lakini ni vizuri sana kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ni jemedari mkuu wa nchi yetu na yeye ni kiongozi wetu, na Mwenyezi Mungu hajawahi kuwa mjinga hata siku moja kuruhusu mtu aongoze watu milioni 61, mtu ambaye ana busara, mtu ambaye ana utulivu. Mheshimiwa Rais amewekwa pale na Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo imetokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaamini watu wake watakuwa salama. Mheshimiwa Rais na wananchi wenyewe ndio tunatengeneza rais wa namna tunayemtaka, kwa sababu rais anaongoza kutokana na maoni yetu, kutokana na katiba yetu, ndio tunapata rais tunayemtaka. Kwa hiyo lazima tuende vizuri na rais wetu, tusimkatishe tamaa. Rais alikuwa anataka kujenga umoja katika R4, imani yake nzuri ya kuruhusu mikutano ya hadhara, kuruhusu demokrasia, kurekebisha yale mapungufu yaliyoonekana katika serikali ya awamu ya 5. Lazima tuelewe ajenda yetu. Tusipoelewa tutafanya rais achukue action nyingine ambazo kwa kweli mwisho wa siku zitatufanya tutalia, tutaumia sisi wenyewe. Kwa sababu mazingira yote yale hatuwezi kuwa na rais ambaye ni malaika ama ni Mwenyezi Mungu. Sasa hatuwezi kuwa ni watu wa kupinga marais wote. Nyerere alikuwa mbaya, tuseme Mwinyi alikuwa mbaya, tuseme Mzee Mkapa alikuwa mbaya. Mzee Jakaya tulimsema hapo kwa namna zote tulizomsema kwamba anacheka cheka na nini, akaondoka, akatuachia chuma hapa. Rais amefariki, Rais Magufuli amefanya yake mengine mazuri.
Bado mbaya. Haya, Mama Samia amekuja kurekebisha Rais Magufuli naye anaonekana bado mbaya. Kwa hiyo mimi nataka kusema Watanzania lazima tuunge mkono haya yanayofanyika sasa hivi, kwa sababu hakuna namna yote nyingine utafikiri unapata mtu ambaye ni malaika, lakini Dr. Samia amefanya makubwa. Nasema katika mfano wa Kilombero tu tumeyaona, lakini kuchukua miradi yote ile ambayo mtangulizi wake alikuwa ameiacha, na watu mwanzo wanasahau, walisema kwamba hivi vitu ameshaondoka hayati havitakamilika. Bwawa la Mwalimu Nyerere, reli yetu, barabara za hapa Dar es Salaam zenyewe na huko majimboni, lakini wanashangaa kwamba vile vitu vinakamilika na uchumi unafunguka, dola yetu imeanza kupungua kubadilishana na shilingi sasa hivi, na ina faida kubwa kiuchumi. Jambo hilo imekuwa stable katika bei ya zamani 2400 pamoja na changamoto za kidunia, lakini ni jambo ambalo kubwa. Hakuna jambo linalotokea kwa siku moja, lakini nataka niwaambie viongozi na wananchi wote tumuunge mkono rais alikuwa madarakani. Mungu akitujalia uzima mwakani tumsupport kwa kiasi kikubwa, ili awe rais wetu wa kwanza mwanamke kwenda kumpigia kura katika sanduku, tupate ushindi wa kishindo. Na haya upande wa pili tumeyaona, na mimi nimesikia sana watu wanasema kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan, wanasema kuhusu familia yake. Kama nilivyosema, marais wote wametangulia, watu wanaowasema, watu wanaowabeza. Na mimi nimejaribu kufuatilia kwa sababu mimi ni mwanasiasa, na siku hizi tu kwa sababu nimekuwa mbunge, nimepewa mamlaka ya jimbo la Kilombero, nimepunguza kusema, lakini mimi nilikuwa ni mhamasishaji wa chama cha vijana, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, makao makuu ya umoja wa vijana. Nilikuwa nasema sana kwenye media hizi. Sasa hivi tunavyokuwa kimya kwa majukumu ya majimboni kwetu, sio kwamba hatuwezi kusema, lakini tunaona takataka nyingi sana zinasema katika mitandao, vitu vingi sana zinasema katika social media, watu wanafanya mahojiano, watu wanafanya vitu mbalimbali ambavyo vinambeza rais wetu na familia yake. Sio kwamba tunashindwa kujibu, lakini tunasema Watanzania wavipuuze vitu kama hivyo. Mambo haya tuliyasikia huko nyuma, watu walisema kiasi kwamba cha kumbeza rais aliyekuwepo, kwa mfano wakati wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Ridhiwani hapa alionekana mali zote za Dar es Salaam anamiliki Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kila ukigusa gorofa la Ridhiwani, kila ukigusa hiki cha Ridhiwani, watu wakaita press conference, wanatukana Ridhiwani, wanamtukana Mzee Jakaya. Lakini alipoondoka madarakani Mzee Jakaya, Ridhiwani tunayekaa naye sasa hivi ambaye Mama Samia amemteua kwa waziri, unajiuliza hizo mali ziko wapi? Hazipo. Sasa mchezo ule ule ambao ulifanyika wakati wa Ridhiwani na Mzee Jakaya unarudia sasa hivi kwa Dr. Samia. Maana yake nini? Kuwafanya watoto wa rais au familia ya rais sio comfortable kusaidia vijana wengine, kusaidia watu wengine, kusaidia wananchi wengine. Hii si jambo linalofaa, kwa sababu mimi nimemuona Abduli, namuona hivi Abduli yule anaweza kaongoza nchi ya nani? Useme nchi hii inaongozwa na Abduli. Abduli, who is Abdul by the way? Ni kijana wa Kitanzania, ni mtoto wa rais. Hatuwezi kukataa. Hata Marekani tunaona kuna mtoto wa Trump, kuna mtoto wa Biden. Nao wanahusishwa na mambo makubwa makubwa. Ndio binadamu ulivyo. Sasa hatuwezi leo kutoka kuanza kumbeza Abduli anachukua pesa. Kama kweli mna chama ambacho kinataka kuongoza nchi, leo kinaweza kukavurugwa na mtu kama Abduli, basi hamstahili kupewa nchi. Kwa hiyo wao wana migogoro yao, wasimhusishe Mheshimiwa Rais, wasimhusishe hata watoto wake na familia yake. Kuna familia za marais ambao walikuwa na watoto na hatujawahi kuona. Sasa hawa ambao tunawaona tunachanganyika nao kwenye maharusi, kwenye masherehe, tusikatishe tamaa kwa kuwafanya waonekane kama watu wa ajabu sana. Hata kidogo ni jambo ambalo halifai na halipendezi, kwa sababu leo unamwona mnaweza kwenda uwanjani kukutana kuna Abduli, mkaenda kwenye harusi kashangaa yule ni Abduli, kwa kutana ndio jamii aliyokulia. Na hasa wenzetu wenye asili ya Zanzibar wanajichangamana, anavaa tu kanzu yake na kofia yake, ukimuona hivi hata huwezi kuamini kwa kuhusu haya anayosema. Kwa hiyo kama ilivyosemwa nyuma kwa viongozi wetu waliopita, yanarudia sasa hivi ili kumvunja nguvu Mheshimiwa Rais, labda akiona watoto wake wanasemwa, wanatukanwa, labda awe discourage, hawezi kufanya mambo mengine. Tustiki kwenye hoja. Rais na familia yake tuiache atulie huko, sisi tustiki kwenye hoja za maendeleo ya nchi yetu. Nasema na kurudia tena, hao wanavurugana wenyewe kwa interest zao. Kama kweli walikuwa wanaisema CCM kuhusu rushwa, kuhusu ufisadi, kama kweli wamekubali mpaka hela zitoke sehemu fulani zije ziwavuruge, ina maana hawakuwa na dhamira ya dhati, hawakuwa na dhamira ya kweli. Na sikio la kufa siku zote halisikii dawa. Alitoka fulani akawaambia, alitoka Zitto akawaambia, alitoka Profesa Mkumbo akawaambia, ametoka Msigwa amewaambia, ametoka Sundani kwenye kiko chama chao amewaambia, na sasa hivi Lissu anawaambia, lakini watu hawasikii. Sasa hiza wanamtaka nani, wanamtaka nani, nini jukumu lao katika uchaguzi wao? Sisi tunamlinda rais wetu wa nchi yetu. Hata mimi nilivyokuwa msemaji wa umoja wa vijana, tulisimama na Mzee Jakaya, tulimtetea Rais Magufuli. Rais alikuwa madarakani, tunamtetea kwa sababu yeye ana vyanzo vingi, yeye anayasikia mambo mengi sana katika kichwa chake. Ukiona ametoa mwelekeo fulani, ujue ana evidence za mambo haya. Na rais amekuwa mtulivu, hata hiyo madai yao wanayosema kuhusu katiba, kuhusu maandamano, ameanza vizuri Rais Samia. Lakini sisi tunavombeza kama kwa kumdharau hivi, rais anaweza kuonyesha action yake. Na katika hotuba ile ya Arusha, Mheshimiwa Rais ameonyesha rangi kwamba anajua kinachoendelea katika maeneo mengine, watu wanavyofanya hujuma za kutekateka watu, watu wanavyofanya mambo ya kuchafua serikali kwamba serikali inateka watu, serikali inafanyaje na nini. Hizi zote zina propaganda nyuma yake. Nasema hatusemi kwamba watu watekwe, hapana, lakini hakuna serikali ambayo imepita hapo watu hawajawahi kupotea. Tunachotaka Rais amefanya mabadiliko. Hata wizara ya mambo ya ndani amefanya mabadiliko. Sasa hivi kuna waziri mwingine wa mambo ya ndani ili alete mabadiliko. Tunachotaka watu waliotekwa, waliopotea, majibu yapatikane, lakini haliwezi kuwa ni jambo pekee la kumbeza rais wetu na kumponda rais wetu na familia yake. Rais tunaweza tukamwataki kwa sababu ni politician kama nyinyi wanasiasa wanavyomsema, kwa hoja. Sio kwa kubeza, sio kwa kumtukana. Ndio unamsikia Lissu juzi anaongea speech nzima, Lissu anamsema rais kama anamuita dadake, Anamuita Samia, Samia, Samia sio sawa. Mheshimiwa Samia, ikikushinda sema Mama Samia tu. Mwenyewe anakubali kuitwa mama kwa sababu ile mama yenyewe ni heshima. Lakini anaita Samia, Samia, Mama Abduli, Mama Abduli. Sasa unavyombeza rais kwa lugha za kejeli. Unajua yeye ni mwanasheria, anatumia teknolojia hizo ili akienda pelekwa mahakamani au akipelekwa kwenye vyombo vya sheria aseme nimemtaja Mama Abduli, kwani nimemaanisha nini? Kwa hiyo ni mbinu anazifanya za kisheria kwa maana yake, lakini ukweli ni bora kutanguliza neno mheshimiwa rais tunapozungumza. Kama hii Lissu tunamtaja mheshimiwa mbunge mstaafu. Siwezi kuja kuongea hapa nikaita Lissu kama kitu kikituko. Hapana, Lissu ni mheshimiwa mbunge mstaafu. Tunasema Mbowe ni mheshimiwa mbunge. Hata kwa title yake ya makamu mwenyekiti, hata kwa title yake ya mwenyekiti wa Chadema mzee Mbowe, tunamuita Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Antipas Lissu. Tumuite Mheshimiwa Rais yetu kwa majina mazuri. Unasikiza speech ya kiongozi mwanzo mwisho anabeza kwa rais, kumuita rais jina kama anamuita dada wake wa kazi, anapomuita Halima, Juma au Juma au Boy au nani. Samia, Samia, hapana, haipendezi. Tuheshimu rais wetu. Nasema nchi zilizovuruga marais wao, zilizowanyima utulivu marais wao, zilipata matatizo makubwa sana. Bali nimekuja hapa mimi kwanza kushukuru kwa maendeleo ambayo nimeyapata jimboni Kilombero, lakini kuwatakia heri hao wenzetu wa vyama vya upinzani katika chaguzi yao, wapambane na hali yao wenyewe. Hao ambao walikuwa wanatuzodoa kila siku, na vijana wenzangu wengine na waona sana wakina Malisa wamejifanya wamenyamaza kimya, wakina Heche, wakina Lema kama hawataki kuongea hivi. Lakini sisi tunajua upande wao wapo, wapambane na hali yao. Sisi tunachosema la kwao limewaangukia wao, wapambane wenyewe, wasinihusishe mimi wa CCM, wamhusishe Dr. Nchimbi, wamhusishe Samia, wamhusishe Rais Mwinyi. No, wapambane na hali yao. Kama wao walikuwa wanatuzodoa sisi katika rushwa, wanatuzodoa sisi katika ufisadi, wanakubalije ufisadi uingie kwao? Ina maana wana dhamira ya kweli. Hiyo jambo la kwamba chama chao ni sakosi, ni biashara ya mtu, wanaambiwa siku nyingi sana, lakini hawasikii leo. Haya, huyu mwingine anataka kugombea kumtoa aliyekuwa madarakani, matusi yote kwa rais, utafanya kazi na nani? Kama wewe utakuja kushinda kesho kutwa, utashinda kesho kutwa miaka yote mitano ya uongozi wako utakuwa unafanya maandamano, tuna harakati. Wananchi wa Tanzania na hao wanachama, nashukuru katika comments naona za mitandao mbalimbali wanasema ni bora kuirekebisha CCM iendelee kuongoza nchi hii kuliko kudili na hao watu ambao kwa kweli wamekuwa wavurugaji. Wanasema bora tu CCM iendelee kuongoza kwa sababu hao sio malaika. Kama kikundi cha watu 20 kimeshindwa kujimaintain katika chama chao, kikaanza kuongoza nchi yetu, kikaanza kutoa leadership. Namsikia Madeleka advocate anasema pointi za msingi. Nimemwona advocate Jebra anazungumza mambo ya msingi. Wengine vijana wanatukana viongozi wao. Waje CCM wajifunze adabu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza jambo hili kwamba nimeona mimi kama mbunge wa CCM, mwanachama wa CCM, rais wangu hawezi kusemwa, nikakaa kimya. Nimepata nafasi ya kutoa maoni leo, nataka nizungumze. Natoa maoni hayo kwa uchungu sana. Tuache kubeza rais wetu, tuache kubeza na familia yake. Ukiona watu waliofilisika hoja wanaacha kuzungumza na kumshauri rais alikuwa madarakani, wanazungumzia watoto. Abduli sio hivi, Abduli kauza nchi hii, kauza wapi? Mapato tuliyopata kuhusu bandari hapa, angalieni tulivyokuwa tunasema uwekezaji wa bandari ni mkubwa, leo ameanza kutuletea return. Walisema tuna Abduli anauza. Abduli anauza wapi? Yaani hivi tunaweza tukawa na nchi ambayo mtoto wa rais anatuuza sisi kweli? Misitu sijui milioni ngapi, mimi Udzungwa na Nyerere kule Kilombero ninayo, wananchi wako pale, nani kauza msitu? Hizo tuhuma nyingine hazitufai, nasema tusitaki kwenye hoja. Serikali kwa mfano, watu wanapotea, watu wanatekwa, hiyo ni hoja. Tunaielezea, tunailalamikia, tunataka serikali itoe majibu na ifanyie kazi. Rais anafanya mabadiliko ya mawaziri, anafanya mabadiliko ya vyombo, kuona action inafanyika. Hiyo ndio hoja stick, lakini sio unaenda pale unaenda kusema watu wanatekwa, unamdharau Samia, Rais Samia na watu wake. Unasema Samia, Samia, haifai. Nataka kusisitiza na kuwapa moyo familia ya viongozi. Kuzaliwa kuwa mtoto ukawa mtoto wa rais yenyewe ni nataka uwe na kifua. Msikate tamaa mkafikiri vijana wote ni waovyo. Sisi tunafurahi tunavyoona kwenye matukio haya. Wengine hatuko karibu huko sana, lakini tunawaona kwenye matukio mnajichanganya. Kwetu kuwaona watoto wa rais wanajichanganya kwenye matukio ni jambo zuri. Zipo nchi ambazo rais akishashinda madarakani watoto wake wanahama wanaenda kuishi nchi nyingine ili kujenga utulivu fulani. Lakini sisi tunawaona, tunakutana nao katika jamii. Tunawapa nguvu, tunawapa moyo, Mwenyezi Mungu awasaidie watoto wa rais. Mmoja ni mbunge, Mheshimiwa Wanu, dada yetu tuko naye bungeni pale, unakaa naye mtoto wa rais yule dada. Hata unaweza kusema sio mtoto wa rais, mnaenda kantini mnakula wote, chakula mnaishi bila kuogopa. Mnakaa kwenye meza hivi restaurant ya bunge mnakula wote.
Ndio mazingira ya ujamaa na kujitegemea yanayojengwa na nchi yetu. Abdul huyo anasema unakutana naye kwenye tukio mpaka unajiuliza hivi huyo anamsema kauza nchi yetu hii. Hata kiatu chenyewe anavaa St. Louis, namuona kila siku ameshinda na St. Louis na kanzu. Wasikatike moyo, wasivunjike tamaa, wasivunjike moyo kwamba labda wanasemwa hivi hawapendwi, wakaanza kuweka maulizi ya ajabu, wakaanza kukimbia nchi yao kwenda kukaa nje. Wajichanganye, hizi ni changamoto. Wanapata nafasi ya kukaa na mama yetu, rais wao, kama mama yao, rais wetu, waendelee kumfariji mama yao. Sisi tunampenda sana, tunaunga mkono katika maendeleo ya nchi yetu. Asante sana.